Na shughuli ya usajili wa wapiga kura kwa umati imekamilika Jumapili hii huku IEBC ikisisitiza kwamba haitaongeza muda kwa Wakenya. Taasisi hiyo ilitarajia kuwasajili wapiga kura milioni 4.5 wapya, lakini takwimu zinaonyesha kuwa katika awamu ya kwanza na ya pili waliosajiliwa hawapiti milioni 2.5. Leila Mohamed ana taarifa kamili.
Siku ya mwisho ya usajili imekamilika huku maeneo mengi jijini Nairobi na kwengineko nchini yakishuhudia idadi ndogo ya waliojitokeza.
Idadi ya watu ambao walijisajili kupiga kura ni watu kidogo sana. Hii changamoto ni kwamba kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba wakisajili kupiga kura, wakati wa kura uchaguzi ukifika, wakienda kupiga kura, unapata ya kwamba kura yao haiendi mahali, kura yao haina sauti. So changamoto kubwa ambayo sisi tunapata ni ile civic education kwa watu kuhusu kura yao, kuhusu kura ni haki yao, lakini hawana hiyo habari.
Katika shughuli hii, IEBC ilitarajia kuwapata wapiga kura wengi wapya ambao ni vijana, japo sio wengi wamejisajili. Waliofika wameeleza sababu zao kufanya hivyo.
It's because I want the best for the country, and I'm praying for godly leaders who will take us to the next step.
Yangu ya kwanza kuja kuregister hapa, na line naona ni kubwa, wasee wengi wamejitokeza wanataka kuregister, so nataka kuhimiza tu mayouth huko nje wakuje wa register.
Kwa baadhi ya vijana, hatua ya kuchelewa kujisajili kama wapiga kura ilitokana na sababu ambazo hazingeepukika.
Idea zitokangi time the same. Ndio nilikuwa nimeapply, sasa ndio imefika, sasa nikaona acha nikuje hapa, nikuje ni nini ni register, ndio tuchague tu maleader wenye nini watatusaidia.
Kipengee cha 38 cha katiba ya Kenya kinampa kila Mkenya aliyetimiza umri wa miaka 18 au zaidi haki ya kujisajili kama mpiga kura, kupiga kura kupitia njia ya siri au kujiwasilisha kuwa kiongozi wa kisiasa na kuwania kiti. Japo wengi wamesusia kushiriki katika uchaguzi kwa sababu tofauti, kuna wale wenye kuwahimiza wengine kujisajili na kupiga kura.
Naita watu watatoke akate kura na Kenya endelee.
Japo usajili wa umati umekamilika leo, bado Wakenya wanaweza kujisajili katika ofisi za IEBC kote nchini hadi pale tume hiyo itakapositisha rasmi usajili kupitia taarifa kwenye gazeti rasmi la serikali. Leila Mohamed, NTV.